Yaani ungejua Otto nilivyokuwa nimekumisi. Yaani nilikumisi huko nakwambia sikai, nakwambia uko kazini basi. Nikimwambia nina handsome boy wangu yuko mahali nataka nikamuone, na shangaa huyo meneja anazubazubaa, ana bulbul time. Nikasema ya nini mimi nataka nikamuone Otto? Nimekumisi baby wangu. Nilikuja hapa huyo mke wako kimbelembele asianze kuniuliza maswali ya ujinga ujinga, eti anajidai ananipiga vibao. Nilimwosha vibao kama simjui. Sikiliza nikwambie Otto, nioe mimi, unajua mtaani kugumu. Wacha nikwambie ukweli, mtaani kugumu Otto. Niweke ndani mimi, uone namna ambavyo nitakubeba, nitakusinga, nitakufanyia yote ambayo hujawahi kufanyiwa. Sikiliza nikwambie Otto, mimi ndo Fatuma Kibadule, achana na huyo bibi kanyaruka sijui kama kitu gani. Maanake ukimwangalia tu bibi hata sura ukaribisho hana. Kanuna katutumuka, utasema basi yeye ndo vitumbua vya mandazi tena vinataka kupasuka. Vipi bwana? Hebu niambie. Baby, za masiku za toka juzi. Otto, Otto, yani umemleta mwanamke wako huku nyumbani. Otto, hivi Otto una akili nzuri kweli? Mimi niko huku nyumbani happy na bado unamleta mwanamke wako. Hivi we mwanamke wa design gani? Si nimeshakwambia usifike nyumbani kwangu. Kinachokuleta huku nyumbani kwangu nini? Ni nini ambacho kinakuleta? Mbona unapenda kufia kwenye mikono ya watu we binti? Si uondoke zako? Yaani unakuja mpaka nyumbani kwa mama mwenye nyumba. Ni namna gani ambavyo mnavyonidharau? Hivi mnafikiri siwezi kufanya kitu chochote? Otto, unachokitafuta utakipata. Na sebene unalolitafuta Otto utalicheza. Na wewe si upumzike na wewe, mbona unanipigia kelele? Amenileta nini? Amenileta nini? Yaani mimi simisi mume wangu nikae na kuogopa ogopa. Na kuogopa nini? Sikiliza nikwambie wewe. Ndo nimeshakuja tena. Ndo mume wangu kashanileta. Kwani wewe unataka nini? Maanake mimi sikuelewi, yani maneno mengi unaongea vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe sielewi. Kwani vipi? Kwani shilingi ngapi? Umepotelea wapi? Niache bibi, huu ndo wakati wangu. Umeshakaa na huyo Otto kipindi chote hicho. Nasikia hata mtoto mwenyewe hujamzalia. Mimi nimekuja Fatuma Kibadule kama mayai ninayo. Yaani nimekuja kuyapasua tu, nimekuja kuyapasua tu. Na hatukangi hata chipsi wala kiazi hapa. Sikiliza nikwambie bi mkubwa. Mimi ndo bi mdogo, nishaingia ndani tena. Fatuma Kibadule siondoki na nishampata bwana Otto, Mr. Handsome Boy.
Fatuma Kibadule, mwambie mama, mwambie mama, manake amekuwa akinionea sana huku nyumbani, ananipigia kelele. Hajui mwanaume anabembelezwa, mwanaume apigiwi kelele, yaani ana kazi ya kunisumbua tu. Mama karibu, huu ni mji wako, unaweza ukatawala mahali popote ambapo unapataka. Fatuma Kibadule, hey, hey, umejua kunifurahisha. Hebu mnyoshe huyu ha? Mimi nilikwambia mimi napendwa bwana, una kazi ya kuniambia nina kichwa kubwa kubwa eh? Habari yako, una hali gani hapo ulipo? Kichwa kubwa kubwa inaitwa handsome boy, maneno matamu matamu kutoka kwa Fatuma Kibadule. Fatuma Kibadule, toto mzuri, black beauty.
Otto, usinipandishe mashetani ya kwetu. Otto, nakwambia Otto, acha hizo tabia. Otto sio tabia nzuri na haitokuja kuisha vizuri. Otto, unanijua vizuri kabisa kwamba happy huwaga sipotezi muda. Otto, atakufa mtu hapa. Aidha afe mwanamke wako ama ufe wewe mwenyewe. Unafikiri happy yani nitakaa hapa yani nimekaa tu kijinga kijinga na kizembe? Yani nakuja kutawaliwa mpaka ndani kwangu. Ngoja uone. Nakwambia Otto, ngoja uone kwa madharau ambayo umenionyesha mimi. Ngoja uone, nakwambia. Nimekutunza muda wote huo kama mume wangu. Leo hii unaniletea mwanamke ndani. Unaniletea mwanamke sijui ni kahaba, sijui ni kitu gani hichi umekiokota wapi? Eti Fatuma Kibadule. Fatuma gani? Hivi we mamdogo, wewe ulishafukuzwa? Sasa unakuja kufanya nini? Mamdogo, mimi sitaki kufukuzwa. Unajua shangazi Kipusa alisema usikanyage hapa. Alafu wewe umekuja kufanya nini? Sikiliza nikwambie mamdogo, wewe nenda zako bwana. Wewe subiri mpaka shangazi Kipusa awepo nyumbani, alafu ndo uje. Unataka nirudishwe kijijini? Alafu nikikaa kule kijijini nani ambaye atanipeleka shule? Si unajua sasa hivi mimi nimeanza kusoma. Wewe nenda zako mamdogo. Wewe mimi sitaki uniletee hapa balaa bure. Uniletee balaa wakati wewe ndo uliniletea balaa na kisirani mpaka nikafukuzwa hapa. Wewe ulikuja ukawa ni mke wa babako mdogo. Yaani nimekukaribisha na ukaja ukawa ni mke wa babako mdogo. Sikiliza nikwambie wewe, mimi namtaka Dorian, kuacha kunitumbulia macho kama vile sijui ndubu yamebanwa na mlango. Unataka mimi nifanyeje? Namtaka Dorian, nina kazi naye. Hebu mwambie Dorian atoke huko ndani. Manake Amina anataka kuzungumza naye na sitaondoka hapa. Wacha huyo shangazi yako Kipusa ambaye unamuita shangazi Kipusa aje anikute hapa. Nione atanifanya nini. Na atajua kwamba leo mimi ni Amina ambaye nimechanganyikiwa ama ni Amina ambaye nina akili timamu. Asinichanganye mimi. Kwanza nimeshaamua kama ni kuua wacha niue kila mmoja.
Hiyo jela ambayo inaniita wacha inifungie huko ndani. Lakini watu ambao wameharibu maisha yangu ukiwemo wewe hapa, hautobaki salama. Yaani kitu ambacho nitakufanya hautoamini. Nenda kamwita huyo babako mdogo Dorian, mwambie aje hapa. Mwambie aje hapa. Ah, mamdogo bwana, unarusha mate mpaka huko. Unajua mimi nimekaa huku mbali ili mate asinipate. Sikiliza nikwambie mamdogo, ba mdogo hayuko hapa. Halafu wewe alishasema hakutaki. Hakutaki kwa sababu mashavu yako yamekauka. Nenda zako mamdogo. Sasa sikiliza nikwambie, labda kama unamtaka Aaron, nikuitie Aaron. Kwa sababu we na Aaron eti nasikia mnafanana fanana. Mamdogo, mimi siwezi kukaa hapa muda mrefu. Unajua mimi napika, nampikia Imelda huko ndani. Unataka aje aliye anaumwa na njaa wakati mimi niko nyumbani? Naweza kusonga ugali. Ah, mamdogo bye bwana. We mtoto nadhani haunielewi, haunielewi, haunielewi hata kidogo. Unajua ni taabu gani ambazo mimi niko nazo? Unajua nina shida gani hapa kwenye ubongo wangu? Unaanza kuniambia maneno ya kipumbavu. Unafikiri mimi nina muda wa kukaa hapa na kuanza kusikiliza maneno ya kipumbavu? Hizo bla bla ambazo unanipigia hapa. Wakati kule gerezani wananisubiri wakanifungia ndani. Na mmesema namtaka Dorian hapa. Na kama Dorian hayupo hapa, nakwambia sitaondoka hapa. Namtaka Dorian hapa. Full stop. Na hakuna mtu akuniambia kitu chochote. Sasa ukampikia huyo Imelda, ukamkange huyo Imelda, mimi sijui. Mimi ninachomtaka ni Dorian hapa. He, mamdogo. He, unaruka nini sasa? Wenyewe hawapo, wewe endelea kuruka. Mamdogo, ukiruka mpaka saa 12 nakwambia. He, yaani utakuta hiyo miguu imekaza mamdogo. Yaani kama utasema sijui unataka kulima viazi. Wacha mimi niondoke zangu. Wewe endelea kuruka. Mimi naenda kupika ugali bwana. Ukimaliza kuruka utarudi mahali ulipotoka.
Binti, sijakuona kanisani kwa muda mrefu, sijui umepatwa na kitu gani, lakini Mungu mfalme wa majeshi aliyoko juu bado anakuhitaji katika kanisa lake, anakuhitaji uweze kuhudumia kanisa lake, na ulikuwa na ushawishi mkubwa sana pale kanisani, lakini sijui umepotelea wapi. Samira, mrudie Mungu wako. Kama uliamua kumfuata Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia matatizo yako, endelea kumfuata Mwenyezi Mungu, na nilikuhakikishia kwamba atakutoa katika shida zako. Umesikia binti? Kuwa na imani.
Mchungaji Chris, ni kweli. Sasa mchungaji Chris, hebu tusikiliza nikwambie. Wewe unachangiwa sadaka na waumini, tunazichanga sisi. Tunakupatia wewe. Wewe unaenda unanunua magari, unanunua majumba, unanunua manini. Sasa mimi unaniambia kwamba niweke yale matairi ndani. Ukaniambia kwamba nikiokota vitu vyovyote ambavyo ninataka katika maisha yangu niviweke ndani. Nimeweka ndani nikaona ni matakataka. Nikashangaa ni nini chi? Mbona nateseka namna hii? Nikaamua kuyatupa yale matakataka nikaendelea na maisha yangu. Mchungaji, sisemi kwamba mimi simwamini Mwenyezi Mungu. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu aliyoko juu. Lakini sasa haya mambo ambayo unaniambia mimi nifanye kwa imani, mbona wewe huyafanyi? Mbona wewe unatuambia tu sisi ambao ni masikini tunafanya? Unajua wakati mwingine hata viatu vyenyewe vinaenda upande. Lakini tunatoa, najua ndio tutoe, na ya Kaisari mpeni Kaisari ndio, lakini kwa nini unaniambia mimi niweke matakataka ndani mpaka familia yangu ikajua kwamba mimi nimechanganyikiwa?
Tatizo lako binti, imani yako ni haba sana. Imani ni haba sana. Unatakiwa umtumainie Mwenyezi Mungu katika kila jambo ambalo unapitia. Unatakiwa uwe mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nilipata kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi nilipata kutokana na goti ambalo nilipiga na vile ndo vitu ambavyo nimemwomba Mwenyezi Mungu. Eh? Mimi nakaa kanisani na ubiri na wahubiria neno ili mkapate kuponya roho zenu. Mnategemea mimi nakula wapi? Eh? Nakula kutokana na kile ambacho mnachoniletea. Sasa mimi ninakufundisha namna gani ya kuishi kwa imani. Ishi kwa imani huku ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu atatenda. Umesikia binti? Ha? Imani yako ni haba sana. Hebu jitahidi uombe kwa imani, uone kama Mwenyezi Mungu hatakuletea kile ambacho wewe unadhani kwamba hatakupatia.
Mchungaji Chris, unajua mimi nataka niwe na nyumba yangu, alafu nataka niwe na bangalo kubwa tu, nataka niwe na gari Gari kubwa sana. Lakini sasa baba, yaani vitu vyote ambavyo mimi nimeokota, niliokota matairi ya pikipiki, nikaokota matairi ya baskeli, nikaokota matairi ya kiringa, nikaokota matairi ya takataka zote, nikaweka ndani, nikiamini kwamba chochote kile kinaweza kaniangukia. Ya labda yawezekana huko mbeleni. Haya mchungaji, wewe wacha mimi nikuache uende, mimi niende zangu kazini. Wacha mimi nikafanya kazi kwa bidii, kwa sababu hata nisipofanya kazi kwa bidii hautopata hiyo sadaka. Wacha mimi niende. Nitakuja kanisani kwako, unajua kuna muumini mwingine ambaye nitakuletea ambaye anaitwa Amina. Huyo Amina ana shida, ana shida. Yaani hapa anakuambia ni mjela jela, wanaenda kumfunga.